Ungeniambia ni siku ya ngapi?
Nimekwambia tarehe 28. Nilianza tarehe 29. Leo ni tarehe 18.
Kwa jumla zimekuwa
Nimehesabu 28.
na umepima mara moja.
Eh, ndo ile siku ya tarehe 29 ndo nilipima.
Leta mkono. Kitu gani ambacho kabla na sasa hizi siku ambazo unaona kumekuwa na mabadiliko?
Nilikuwa najisikia kuumwa mwili wote. Mwili wote ulikuwa unauma, afu nilikuwa kama na ganzi.
Ganzi.
Kwenye miguu na mikono.
Kwenye miguu na mikono. Kingine kipi ambacho kilikuwepo?
Mwili tu general haukuwa vizuri.
Unamaanisha nini? Ukimaanisha nini?
General body weakness. Yaani kwamba mwili haukuwa sawa, yaani ile sijui nielezeje. Kwamba unajisikia kuumwa muda wote. Sasa sijajua kwa sababu ya ile malaria pia ambayo ilikuwa sijaigundua sioni.
Swali langu kabla ya dawa, ulikuwa na changamoto gani?
Kabla ya dawa mimi nilikuwa kwanza sina chochote ambacho najisikia kibaya. Nilisikia tu kwamba tumbo linaniuma, kwa hiyo nikajua tu ni vimbe zile ambazo anakuwaga nazo, kwa nikaenda hospitali. Walivyonicheki wakaniambia mimba.
You to put on the dustbin.
Yes, umwe.
You have to put on the dustbin.
Baadaye ndo dokta akasema ni mimba.
Ujauzito.
Kwa sasa nikawa naendelea, nikawa najisikia ganzi, nachoka, nahisi baridi, ile mwili unachoka, yani na usingizi, ile kufanya kazi za kawaida za kila siku, nikawa naona kama ni mzigo kwangu. Ndio ambavyo nilikuwa najisikia.
Kutokana na ile hali ya ujauzito labda. Ndo.
Kwa hiyo nilipoanza kutumia dawa sasa ndo nikaanza ile mara ganzi kwenye miguu na kuchoka kukazidi. Sasa ndo baada ya muda mfupi ndo nikagundua kwamba ni malaria. Lakini baada ya kutibu malaria na naendelea na dawa, naendelea vizuri, hamna kitu ambacho kinaniuma sasa hivi. Niko tu fresh.
Okay.
Na choo nilikuwa sipati, napata tu vizuri sasa hivi.
Na choo kilikuwa hakipatikani.
Ilikuwa changamoto, nilipewa mpaka dawa hospitali.
Ulikuwa unakaa siku ngapi bila choo?
Nilikaa kama wiki. Sasa hiyo siku ndo naenda msalani, mambo yalikuwa magumu. Hali ilikuwa tete.
Lakini sasa hivi kila kitu kiko okay.
Namshukuru Mungu, inaendelea tu vizuri.
Lakini ushauri wangu mimi, ningelikuwa naomba ushauri, mtu akiwa mjamzito si vizuri kupima HIV.
Kwa nini?
Vitu vingi vina, yani mabadiliko ya mwili yanaweza yakakupeleka sehemu ambapo sipo. Kwa sababu mwili unapobadilika, vitu vingi vinaweza vikareact kwenye mwili. Na kwangu mimi naona kama nafanikiwa zaidi kuona zile changamoto za mimba, lakini changamoto za ugonjwa. Maana mtu akiwa mjamzito anakuwa na mitihani miwili.
Kwa hapo nashindwa kugundua.
Ana mitihani ile ya ujauzito, ana mitihani ile ya ule ugonjwa. Kwa hiyo sasa anapoondokana na hiyo yote akawa nomo, maana yake tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na sasa hivi tunavyoona kipimo kinapozidi kuondoa ile taarifa kama mtu huyo alikuwa positive, maana yake kwa ile Kwa hili tusisubiri kusifiwa, acha tujisifu wenyewe.
Nimepambana
Hiyo kuna mwingine unabidi usubiri usifiwe, lakini
Alafu unajua daktari, serikali haitaki kukiri kama hiki kitu kinawezekana. Kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja na ndugu yake alikuwa na sukari kabisa ile mpaka kazi ameacha. Mpaka nywele zimenyonyoka, na anakwambia ukimuona hivi amekonda. Lakini amepata hizi dawa za mitishamba. Na alifuata sijui Tabora huko. Anakwambia saizi yani ukimuona anakula kila kitu.
Unajua haya magonjwa yana mifumo. Sasa sisi tunaletewa tu, sisi hatuna uwezo wa kusema yes au no. Ukisema yes, waliokuletea watakuuliza, watakufungia, watakutisha, watafanya vitu vingi, na viongozi wengi wa Afrika huwa hawajiamini, Waoga utawala wao na nini, na hawa watu wa nje wakifanya mchezo wanakupoteza kweli, kwa sababu unavuruga ile mipango yao.
Waoga. Kama kipindi kile cha corona.
Sasa unaona kipindi cha corona nchi nyingi zilikubali, lakini sisi hatukubali kwa sababu tulikuwa tuna mtu ambaye hakubaliani na mifumo hiyo na haburuzwi. Kwa hiyo tukawa salama kidogo, lakini lazima ashambuliwe sana kwa sababu anaziwia mipango ya wale dunia. Kwa hiyo mnaweza mkawalaumu sana viongozi, kumbe maskini ya Mungu na wao wanatetea maisha yao, ugali wao. Lakini hatuna sababu si ya kuwa na V.V.U nchini, basi tu ni
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Kama yule rais wa Madagascar kipindi kile alitangaza hadharani.
Walipata misukosuko, walimshambulia.
Sasa ile shirika la WHO alienda akamwambia wachukue atie sumu ili watu wafe. Alikataa.
Kwa hiyo dunia inapitia kwenye njia nyingi. Okay, sasa ushauri wangu ni aina mbili. Kuanzia leo inabidi utumie mara moja. Tunatoka sasa kwenye ugonjwa tunakwenda kwenye mara moja. Kwa hiyo dawa umetumia mwezi mmoja na siku ngapi? 20 na ngapi umesema?
28.
28.
Siku tulianza usiku.
Okay, 28. Kwa hiyo safari yetu imechukua siku 28. Kwa sasa hivi tuna shift sasa kutoka kuna ugonjwa tunakuja kwenye muda wa matizamio. Kwa hiyo tutaangalia kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Kwa hiyo vitu viwili viepuke. Epuka mambo ya vitu vyenye alcohol. Epuka ya pumzika kidogo mahusiano kwa muda wa miezi 3.
Sawa.
Baada ya hapo utakuwa huru. Tutapima tena. Tukipata kama tulivyopata leo, mimi nawe tutakuwa tumeagana.
Sawa.
Tutakuwa tumeagana.
Sasa pale kwa sasa nilikuwa natumia na yule mwanangu nikwambia naye alikuwa anaumwa mapumu nani. Ile ya chai ile imepungua sana, yani imebakia kidogo. Yaani kiasi kwamba huo muda.
Unaweza kuambia, wanaweza ukajua na mimi kazi yangu ni nimemaliza.
Sawa. Alafu nitasafiri mwezi wa 10 mwishoni. Nitakuwa Dodoma. Kwa hiyo na maana tutakuwa tunaangalia hapo muda ukifika nitakuja. Ambao tutakuwa tumeweka tumekubaliana sasa.
Ni miezi 3 tu.
Miezi 3 from today.
Kutoka leo mpaka siku ambayo mimi nawe tunakutana.
Ni hesabu siku.
Hesabu, yani unaanza kuhesabu leo kama ulivyosema today. Kwa hiyo leo mpaka miezi 3 mimi na wewe ndio tunatakiwa tukutane.
Sawa.
Tofauti hapo tusalimiane tu kawaida, lakini kutana kwa hili baada ya miezi 3.
Sawa.
Lakini zingatia hayo mambo hayo.
Kwa hiyo dawa mara moja usiku au muda wote ambao nitauchagua?
Asubuhi, asubuhi.
Asubuhi.
Usinywe usiku, asubuhi. Kwa sababu sitakuwa na pirika pirika hizi za mara unafanya hivi unafanya hivi. Dawa itafanya kazi vizuri zaidi kuliko
Kuliko ukilala.
ukilala.
Sawa. Hamna shida.
Kwa mimi nawe sasa kila la heri.
Nashukuru, ubarikiwe.
Mwaya.